Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku nyingine nzuri Mungu aliyetupa neema ya kuja kujifunza neno lake kutoka katika kitabu cha Injili ya Yohana. Imekuwa na mwendelezo wa kitabu hiki kuanzia Injili ya Yohana sura ya kwanza na sasa tuko Injili ya Yohana sura ya 5. Tutasoma kuanzia mstari wa 24 mpaka 29. Na kipindi kilichopita tulisoma mpaka 24 na leo nitaanzia mstari huu wa 24 mpaka 29, na somo langu la leo linakwenda kwa jina la wafu wataisikia sauti ya mwana wa Mungu. Ni maneno ambayo Yesu aliyasema katika mistari hii tutakayoisoma siku ya leo, na tutaenda kuchambua kidogo kuhusu maneno hayo Yesu aliyosema kuhusu wafu kusikia sauti ya Mungu. Karibu tuungane pamoja tusome pamoja mistari hii, Yohana sura ya 5 mstari wa 24 mpaka 29. Biblia inasema, amini amini nawaambia, yeye aliyesikia neno langu na kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu wataisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo ampa mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistaajabu maneno hayo, kwa maana saa inakuja ambayo watu wote walio makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo aliyasema Yesu, mwendelezo wa majadiliano au majibu ambayo aliwapa wale Wayahudi walivyokuwa wanamuuliza kwa nini umemponya yule ndugu kwa miaka 38. Yesu akaanza kuwajibu. Lililopita tujifunza kwamba Yesu aliwaambia kwamba Baba yake wa mbinguni amempa mamlaka yote ili watu waweze kumheshimu. Akaendelea kusema ana mamlaka hata ya uzima, na hapa akuja kuambia tena, amini amini nawaambia, yote atakayesikia neno langu ana uzima milele, wala haingii hukumuni, bali atoka mautini kuingia uzimani. Kuja kuambia maneno haya kwamba ana uwezo hata wa kuleta uzima, ana uwezo hata kuhukumu, ana uwezo kumhamisha mtu kutoka mautini kumleta uzimani. Mstari 25 anasema, amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo ambao wafu wataisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Mstari huu wa 24 na 25 unaweza ukatumika katika kuleta au kutafsiriwa kwamba kuna uhai wa kiroho. Yesu alimaanisha yeyote ambaye atasikia neno lake anatoka mautini anaingia uzimani, na anatoka kutoka katika mauti, lakini anasikia sauti na kuwa hai. Mstari huu unaweza kutafsiriwa kwamba yeyote ambaye anamwamini na kumpokea Yesu Kristo anapokea uzima kuanzia uzima wa rohoni. Uzima wa rohoni nasemaje? Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima. Hapo ndipo ambao sisi tuliokoka huwa tunasema mtu ameokoka. Baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anakuwa ameokoka. Kwa nini ameokoka? Kwa sababu baada tu ya kumpokea Yesu Kristo unatangaziwa uzima wa milele ndani yako. Unaanza kuishi maisha ya uzima, maisha ya ushindi, sio maisha ya mauti. Ndio maana hapo hapo tu baada ya kumpokea Yesu unahesabiwa kuwa mwana wa Mungu, unahesabiwa kuwa hai katika roho yako. Maana roho inayotenda dhambi ni roho iliyokufa, Ni roho ya ambayo inaongozwa na shetani, ni roho ambayo tayari imekwisha hukumiwa. Sana kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 17 chini anasema asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina mwana wake Yesu Kristo. Kwa hiyo asiyemwamini Yesu Kristo amekwisha kufa. Roho yake imekwisha kufa, imekwisha kupotea. Ndio maana Yesu anasema yoyote ambaye amemsikia na kumwamini neno la Kristo, huyo tayari ameisha toka mautini, ameingia katika uzima wa milele. Lakini pia mstari huu wa 25 unaweza kutafsiriwa kwamba wafu wataisikia sauti ya mwana wa Mungu. Watu waliokufa katika Bwana, wafu waliokufa baada ya kuisikia sauti ya Mungu na kukubali na kuitika, hao wataisikia sauti ya Mungu. Hapo sasa nakumbuka kuna tenzi moja ambayo mtunga tenzi aliitunga, tenzi namba 102, unaitwa Kazi Yangu Ikiisha. Kuna maneno ambayo aliyasema inafanana na mstari huu. Huyu mtunga tenzi aliandika maneno haya, alitunga wimbo huu unaosema, kazi yangu ikiisha nami nikiokoka, kazi yangu ikiisha nami nikiokoka, na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Na chorus nasema, nitamjua, nitamjua, nikimuona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, kwa gharama za misumari. Kazi yangu ikisha nami nikiokoka, na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Beti ya tatu asema, nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi Yesu. Beti la nne anasema, milangoni mwa mji Bwana atanipisha, pasipo machozi wala huzuni, nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Huyu mwimba tenzi anafanana pia na maneno Yesu aliyoyasema kwamba amini amini nawaambia, saa inakuja, saa ipo ambao wafu watasikia sauti yake, na wafu wakisikia sauti yake, watakaosikia watakuwa hai. Na mwimba tenzi anasema kazi yangu ikiisha nitamlaki, nitamwona Bwana, nitamjua. Alikuwa anamaanisha kwamba kuna maisha baada ya kufa, na watu wafu waliokufa katika Bwana watamuona, watamlaki, watasikia sauti yake. Hivyo mstari 26 Biblia inasema, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa Mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Hivyo Yesu amejaa uzima. Yesu ni uzima. Yesu amejaa na uzima nafsini mwake, na Mungu akamwachia mamlaka yote ya uzima wote Yesu Kristo. Sasa mstari wa 27 asema, naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu. Hukumu zote ya kufanya hukumu waliokufa katika Bwana na ambao wamefanya mapenzi ya Bwana, Yesu atawajua, kama tulivyosikia mwimbo wa tenzi huu kwamba atawajua, furaha ataiona makao Bwana alipoandalia, atatuita, ataimba mwimbo wa ushindi, milango ya mbinguni itafunguka, nitamjua Mwokozi uso kwa uso utamuona, nitavuka ng'amboni na kuingia katika uzima milele. Yesu anajua watu wake, atawaita hao watu. Sasa 28 anasema, mstaajabu maneno hayo, kwa maana saa inakuja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake. Hapa nimeleta maswali mawili ambayo tutajadiliana siku ya leo. Swali la kwanza, je, watu watafufuliwa? Ni kweli Yesu alimaanisha kwamba watu watafufuliwa kama alivyosema mstari 26 na 25, nawaambia sana kuja ili wafu watasikia sauti ya mwana wa Mungu, wale waisikiao watakuwa hai. Na nimesema hatua ya kwanza au tafsiri ya kwanza ni wafu wa kiroho. Tafsiri ya pili ni wafu au watu waliomaliza kazi wakalala, Kama mwimba tenzi alivyosema, kazi yangu ikiisha nami nitalala, lakini tafika wakati nitamuona Mwokozi uso kwa uso. Sasa leo nataka tuangalie maswali mawili ambayo yamekuwa yamewasumbua watu wengi kuhusu maisha baada ya kufa. Je, kweli watu watafufuliwa? Swali la pili, je, watafufuliwaje wafu na kuja kwenye mwili? Hiyo jambo litakuwa kuwaje? Mfu, wafu waliokufa watafufuliwaje? Wakati tumeona au tunaona ndugu zetu tunawafukia chini, na wakishafukiwa chini wanaoza na balikia mifupa na mifupa, tunaamini baada ya miaka kadhaa labda na yenyewe itaharibika, itakufa. Na kuna mwingine anaweza kuuliza kwamba Biblia inasema makaburi yatapasuka, wafu watatoka makaburini, lakini kuna watu au ndugu zetu waliliwa na simba wakatafunwa kabisa. Je, watafufuliwaje? Sasa nataka nilete maswali mawili ambayo tutajadiliana na kujibu siku ya leo kutokana na maneno ya Mungu anasema nini juu ya wafu watafufuliwa. Swali hili linajibiwa kutoka kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 12 mpaka 17. Mtume Paulo aliwajibu Wakorinto ambao waliuliza swali hilo ambalo inawezekana mpaka leo unajiuliza. Yesu alisema mstari wa 28 kwamba msisitajia maneno haya, kwa maana saa inakuja ambao watu wote walio makaburini watasikia sauti yake. Na 26, kama Baba alivyo na uzima nafsini mwake, hivyo hivyo Mwana alimpa uzima nafsini mwake. Sasa je, watu watafufuliwa? Wafu watafufuliwa? Mstari huu wa 12 wa Korinto wa kwanza 15, 12, 17, Biblia inasema basi ikiwa Kristo anahubiriwa kwamba mmefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama cha wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakufufuka, ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni swali ambao watu wa kanisa wa Korinto wamwandikia Paulo, na Paulo akawajibu, jamani, kuna ufufuo wa kweli. Kama hakuna ufufuo, basi hata Yesu hakufufuka. Lakini kama Yesu alikuja duniani akafa akafufuka, hivyo hivyo kuna kiama cha wafu, wafu waliokufa katika Kristo. Sawa na mstari wa Yohana wa 5 mstari wa 25, Biblia inasema, amina amina nawaambia, saa inakuja, saa ipo ambao wafu watasikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Kwa hiyo kama Yesu alivyosema mwenyewe, pia anasema Paulo, kama Yesu alikuja duniani akafa na akafufuka, tukamuona amevaa mwili mpya, na tumesoma na tumeimba katika mwimbo huu za Tenzi Aloni 102 kwamba nitamjua kwa alama ya msumari, tutamuona uso kwa uso. Manake Yesu yu hai, amefufuka na anaishi. Na kama yu hai amefufuka na kuishi, na sisi pia tutakuwa hai. Na kama Yesu hakufufuka, basi injili yetu sisi ni ya uongo, tumekuwa mashahidi wa uongo. Na kama hakufufuka, basi kila mtu aendelee na dhambi zake. Anachoendelea mstari wa 17, basi kila mtu aendelee na dhambi zake. Na kama hakuna kiama cha wafu, Kristo naye hakufufuka. Lakini kama Kristo tunaamini alikufa akafufuka, na Yohana 14 anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, mniamini na mimi, maana nyumbani mwa Bwana wa Baba yangu kuna makao mengi, ninaenda kuandalia makao, nilipo mimi na nyinyi mtakuwepo. Sasa kama Yesu yupo hai, yuko mahali pale anatungoja, na sisi tutakuwepo, na hiyo ndio imani yetu kubwa, na ndilo jambo tunaloliamini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana narudi tena kwa mwimba tenzi Betlani, anasema milango ya mbinguni itafunguliwa, Bwana atatulaki, atatupokea. Kwa nini? Kwa sababu Yesu yuko hai, ametangulia kutuandalia makao. Na kama yuko hai, atakuja kutufufua siku moja, hata kama tutalala tutakufa kabla ya Yesu kurudi. Wathesalonike wa kwanza 4:13 pia Mtume Paulo aliwatia moyo kanisa la Thesalonike, akiwatia moyo kuhusu ndugu zao, rafiki zao, wapendwa wao waliokufa, akawaambia msilie kama watu wasio na matumaini. Hebu nisome mistari hii. Wathesalonike wa kwanza 4:13. Lakini ndugu zangu, hatutaki msijue habari waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tunaamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hawa waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Ni maneno hayo hayo aliyoambia kwa Korinto, anawaambia Wathesalonike pia. Kama Kristo alikufa akafufuka, Mungu atawaleta pamoja naye wale watu waliokufa kukutana pamoja na Mungu katika kiti cha enzi mbinguni. Sura 15 anasema, kwa kuwa tunawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwa Bwana Yesu Kristo, hakika hatutatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika kuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa na Bwana pamoja milele. Bwana Yesu asifiwe. Bado Mtume Paulo anakubaliana na kuungana na maneno ya Yesu aliyesema kwamba amini amini nawaambia, nakuja saa inakuja ambao wafu watasikia sauti. Mtume wa Paulo anafunuliwa na kuona parapanda ikilia, mawingu yakipasuka. Oh, Yesu akija na mwaliko mkuu, akija na malaika, wafu watafufuliwa. Oh, na sisi tulio hai hatutatangulia, maana Yesu atakuja nao wale, hatutatangulia wale ambao walilala, watakuwa kwanza, na sisi tulio hai tutaungana nao kumlaki Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja. Ni maneno yanayotia moyo, yanaleta uhakika wa pendo kuu la Mungu kwa mwanadamu, kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, kila mwamini asipotee. Wakati wengine wanapotea baada ya kufa, wanaitwa katika hukumu na kupelekwa katika ziwa la moto, wanahukumiwa na kupotea milele. Lakini sisi tunaomcha Bwana tutanyakuliwa, tutabadilishwa, tutapewa miili mipya. Oh, tutamlaki Bwana, tutanyakuliwa na tutaishi na Bwana milele. Swali la pili ambalo wengi wanajiuliza, je, tutafufuliwaje au wafu watakuwa kwenye miili ipi? Kumbuka nilikwambia pale kwamba mtu mmoja aliniambia, niliuliza swali kwamba tazama, kuna watu wameliwa na simba, kuna watu wameliwa na samaki, wamemezwa, wamekatwa katwa, kuna watu wamejeruhiwa wakafa, kuna watu wengine waliliwa na wanyama wakali, kuna wengine walipatwa ajali mbaya, kuna wengine walichomwa moto. Hata kwenye Biblia tunaona walichomwa moto wakateketea kama majivu. Kuna wengine tunajua kabisa walikufa vifo vibaya ambao miili yao hata historia hatujui wako wapi. Sasa hawa wafu watafufuliwaje? Makaburi gani atakaowatoa? Biblia sehemu nyingine inasema hata bahari itawatoa miili. Oh, hata ardhi itatoa miili ya watu waliolala. Lakini Wakorinto wa kwanza sura 15, Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 35, Biblia inajibu swali hilo. Watu wa Korinto walimuuliza Paulo swali hilo hilo wakajibiwa. Sikiliza swali ambalo walimuuliza, mstari wa 35. Lakini labda mtu asema, wafu wafufuliwaje? Nao huja kwa mwili gani? Mtume Paulo anajibu swali ile ambayo anawezekana, mpendwa mtazamaji, unajiuliza, wafu watafufuliwaje? Watakuja kwa mwili gani? Anajibu mstari wa 36, anasema, ewe mpumbavu, uipendayo haihuiki isipokufa, nayo ipandayo huupandi mwili ule utakaokuwa, ila chembe tupu, ikiwa ni ngano au ni nyingine. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama zote hazifanani, nyingine ni ya mwanadamu, nyingine ni hayawani, nyingine ni ndege, nyingine ni samaki. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua, fahari nyingine ya mwezi, fahari nyingine ya nyota. Moja iko tofauti fahari hata kati ya nyota na nyingine. Anajibu anasema kuna miili ya mbinguni ambayo hiyo miili ya mbinguni inategemea mbegu tu, mbegu tu, chembe chembe ya mbegu tu ndio imetengeneza hata ngano, imetengeneza mti, mbuyu mkubwa na ufahamu, lakini imetengenezwa kwa mbegu moja tu. Mwanadamu unamuona hivi kwa mbegu tu ya mwanamke na mwanamke zimeungana, ambazo unaziona kwa shida, kachembe chembe tu imemtengeneza mtu. Hivyo hivyo anasema hata jinsi ambavyo Mungu atatupa miili ya mbinguni. Mstari wa 42 anasema vivyo hivyo ikiwa kiama cha wafu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika uharibifu, hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Anajibu hivyo hivyo hata miili ya mbinguni Mungu atatupa kadri anavyojua yeye. Atatupa mwili ya mbinguni. Kuna miili ya duniani na miili ya mbinguni, lakini habari njema kwamba tutafahamiana, tutajuana kwa miili ya mbinguni hiyo tutakaopewa. Bwana Yesu asifiwe. Chini anakuja kuambia ndivyo ilivyoandikiwa, mtu wa kwanza Adam akawa kiumbe aliye hai, Adam wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Kumbe Mungu anakuja kumleta mwanadamu kwenye mwili wa mbinguni, anakuja kuuishwa roho yake, anakuja kupelekwa kwa Baba mbinguni, oh, akiwa na miili mpya, miili ya utukufu, miili yenye fahari. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo na kukumbusha siku ya leo ndugu yangu, mstari wa 39 anasema nyama zote hazifanani, nyingine za wanadamu, nyingine za hayawani, nyingine za hivi. Kila kitu Mungu amekiumba kwa jinsi yake. Ndivyo hivyo ambavyo atakuja kumpa mwanadamu mwili mpya. Ndio huo mwili wa utukufu ambao Yesu alishuka nao. Walimuona na makovu, walimuona na nini, lakini alishuka na mwili wa utukufu ambao baada ya hapo mwili wa utukufu ndio huo ambao alipaa nao kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi siku ya leo napenda kukukumbusha kwamba kuna maisha baada ya kufa. Maisha hayo yanategemeana utaishije duniani. Duniani ni mwili huu, na mwili huu tuna mwili wa kupita tu. Ni mwili ambao utaanguka na kupotea hapa duniani. Lakini Mungu atatupa mwili mpya ambao utabadilishwa na kufanana na Mungu. Utabadilishwa, utapewa fahari mpya. Tutapaa naye mbinguni kwa mwili mpya. Tutaenda katika ule mji mtakatifu. Tutaenda na mwili ambayo hautapokea magonjwa, hakuna malaria, hakuna hofu, hakuna mashaka. Mwili huo ni mwili wa utukufu ambao Yesu atakaotufufua nao. Biblia imesema tumepandwa, atatupanda kama mbegu, na mbegu hiyo itafufuliwa ikiwa na mwili mpya na utukufu mpya. Na leo ni habari njema kwamba wafu watasikia sauti ya mwana wa Mungu. Kama somo langu linavyosema, wafu watafufuka, watasikia sauti ya Mungu. Na kweli kumbi limeweka kwamba ni kweli watu waliokufa katika mwili watafufuliwa. Na baada ya kufufuliwa, kuna wengine watapelekwa katika kiama hukumu, wengine watapelekwa katika hukumu, wengine watapelekwa katika uzima wa milele. Na hivyo hivyo jinsi gani ambao watafufuliwa kweli ya Petro ona, Wakorintho wa kwanza najibu swali hilo kwamba tutapewa miili ya utukufu. Haijalishi umekufa kifo gani, umezikwa sehemu gani, umekuliwa na nini, Mungu atatupa miili ya utukufu, na mwili huo ndio ambao tutaenda nao kwa Baba kumlaki. Tutasema je, ambao hawajakufa katika Bwana itakuwaje? Kitabu cha Yohana pale 14:23 na 24 nasema watu watahukumu. Tutasoma mstari 24 nasema, amini amini nawaambia, yeye aliyesikia sauti yangu na kumwamini yeye aliyetuma na uzima milele, wala haingii hukumuni, bali ametoka mautini na kuingia uzimani. Na pale mstari 23 anasema kwamba Wote wataitwa, watafufuliwa, lakini wengine wataenda katika hukumu na ziwa la moto, na wengine wataenda katika uzima wa milele. Na kuomba mpendwa mtazamaji, chukulie ujumbe huu serious kabisa, kwamba siku moja wafu watasikia sauti ya mwana wa Mungu. Na je, utakuwa una sababu, una haki, una ujasiri, uko tayari kusikia sauti yake, au wewe utasubiria hukumu na jehanamu na kupotea katika ziwa la moto milele? Ni heri leo umkubali Yesu Kristo ili uwe na ujasiri wa kupokea sauti yake, atakapokuita uwe wa kwanza kuitika. Ninavyomaliza, naomba nimalizie na mwimbo huu ambao nasema, nitamjua, nitamjua nikimuona kwa uso. Tafakari kama una tezi, nenda kawimbo wimbo huu 102. Utamjua Mwokozi, utamjua Mwokozi ukimuona kwa uso. Tamalizia kwa chorus hiyo. Nitamjua, nitamjua nikimuona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama ya misumari. Kama huna ujasiri wa kumjua Mungu, kumjua Yesu Kristo, leo hii anza maisha ya kumjua kwanza. Pokee Mwokozi maisha yako, tembee naye, umjue akujue, ili siku ya mwisho uwe na ujasiri wa kumjua Yesu Kristo, maana yeye ndiye njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba pasipo Yesu Kristo mwana wa Mungu. Naomba nikuombee, na kama unataka kuokoka fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema yako. Asante kwa neno lako ulilonikumbusha kuhusu kusikia sauti yako. Ninaomba Roho Mtakatifu aingie ndani mwangu, anisaidie nikujue Yesu Kristo mwana wa Mungu, nikupokewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu leo nimeokoka na kukufuata wewe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Yesu, asante kwa ajili ya Roho na mtu mmoja aliyesikia sauti yako na kukubali kupokea neno lako. Mpe neema na kibali cha kukubali wewe Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Bwana, ponya roho zetu, okoa Bwana, tupe ujasiri wa kukufuata wewe ili tuweze kukujua na wewe utujue, ili siku ile ya mwisho tuwe na ujasiri ya kwenda mbele zako kusema hakika Yesu uko pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tamka uponyaji na neema ya Bwana ndani ya mtu mmoja, kwa jina la Yesu Kristo, amen.